Biashara wa soko la Ruai wameapa kutolipa kodi kwa serikali ya kaunti ya Nairobi kufuatia kukwama kwa ujenzi wa soko la Ruai ambalo lilikuwa likijengwa na serikali ya kaunti kabla ya kusitishwa mwaka jana. Mamlaka ya barabara kuu nchini Kenya imetoa notisi ya mwezi mmoja ya hadi Februari 12 mwaka huu kwa wafanyabiashara walio na vibanda kando kando ya barabara kuondoka ili ujenzi wa barabara inayopita kwenye soko hilo umalizike mradi huo. Aidha, wametishia pia kuandamana iwapo serikali haitaweka mabanda ya mabanda ya biashara, vyoo, maji na kukamilisha pia ujenzi wa barabara zinazoingia katika soko hilo. Naam, katika taarifa nyingine ni kwamba watoto wawili wenye umri wa miaka 2 na 3 mtawalia wameaga dunia baada ya nyumba aliyokuwa akilala kuteketea katika kijiji cha Karai, eneo bunge la Kikuyu kwenye kaunti ya Kiambu. Inasemekana kwamba watoto hao walikuwa wameachwa peke yao ndani ya nyumba hiyo. Majirani walijaribu kuuzima moto huo lakini hawakufanikiwa, kwani hata gari la zimamoto lilifika kama limechelewa na moto huo kama tayari ulikuwa umeenea. Kamanda wa polisi wa Kikuyu Ronald Kirui alithibitisha kisa hicho akisema kwamba uchunguzi umeanzishwa kubaini kiini cha moto huo. Aidha, amewashauri wazazi kuwa makini na malezi ya watoto wao.
Hapa tumekuwa na kisa cha moto ambapo imeweza kuchoma chumba hiki, chumba ambacho kina rooms 4, na kupitia kwa hicho kisa cha moto watoto wawili wameweza kupoteza maisha yao, watoto kati ya miaka 2 na miaka 3.
Niambia unasikia duru mahali? Sisikii, watu wanakimbia. Kukimbia mimi niliona moto nikiwa mbali. Nikaingia kwangu nikakuja na ndoo nikachota maji pale, nikakuja baka hapa, tukaanza kumwaga maji, kumwaga maji. Ndio hiyo mama mtoto katufikia na huyo msichana wake wamekujia barabara hii na hapa nyuma. Wakati mnazima moto na kuna watoto ndani, lakini hakuna sauti tumesikia ndani ya watoto.
Moto ilikuwa imewaka sana, hakuna mtu angeweza kuingia hata kidogo, kwa sababu hata tulikuwa tunaona ingeenda kwa nyumba hata hizi zingine.
Naam, tukisonga mbele.